Baada ya mapumziko mafupi, sasa tunaingia kwenye mada yetu na inasema hivi: je, mitindo ya nywele inaweza kuonyesha tabia ya mtu? Hiyo nikasikilia kuna watu wananyoa kipara inamerenyeta kama meza ya kamari. Mtu anakuwa na kipara kama mbegu ya fenesi, mpaka wanasema hii mtu itakuwa na akili kweli?
Penye.
Makati kama nywele ni akili, kwa sababu kuna wale anasema akili ya mtu ni nini?
Yeah.
Ni nywele.
Waswahili hao.
Waswahili. Na leo tuko kwenye gari hapo, kuna mtu ana kipara kweli hapa, tumtwange dongo. Aya.
Karibu yako
Yuko karibu tena hapa.
sio kashangaa una ngumi.
Yuko karibu hapa hapa tena. Sasa ndio nikauliza hiyo. Naomba niulize kwa sababu nimesema hiyo alafu kuna mtu yuko karibu na mimi.
Na swali lako uangalie namna utakavyoliuliza.
Yuko karibu ndio. Sijui ni nyamaze tu hii tuachane na hii.
Hapo sasa kazi kwako.
Ama tuende tu hiyo.
Au muombe nikutanie kidogo.
Akwe, siombi hiyo. Jamani niulize tu. Mitindo ya nywele inaweza kuonesha tabia ya mtu?
Unyoaji wa kiduku au mafangi ni moja kujulisha tabia ya yule mtu anayemnyoa mitindo ile, inakuwa mara nyingi si mtu mwenye tabia nzuri.
Unakuta kuna mwingine anapenda kunyoa hiyo punk inaitwa afro. Ni mtazamo wake, anapendeza. Lakini kwa yule anayenyoa kiduku, jamii kama jamii inamchukulia tofauti.
Kwa nini sasa imchukulie fatauti?
Kwa mimi kama mimi, naweza nikamchukulia kama muuni fulani.
Kwa anayenyoa kiduku.
Yeah, kwa sababu kuna staili ukuta mtu kanyoa, mara kasuka, kwa kweli haipendezi.
Na ukiangalia asilimia kubwa sisi wa vijana sasa hivi tunaharibika kutokana na wasanii ambao wanatupoteza sisi. Kwa sababu umeona msanii kanyoa kiduku na mimi nataka kunyoa kiduku. Lakini unajua yule kanyoa kiduku kwa sababu gani? Labda alikuwa kwenye show zake ama yule mtu wake ambaye ana design anamwambia nyoa hivi kwa ajili ya kupanda kwenye show, kumaliza nyoa kabisa. Lakini hata sisi tunakuwa kama vile ndio kwa sababu ya Uswahilini sasa tunanyoa viduku vyetu. Ndio na askari njiani majanga.
Kwa maana askari mskari akikuona tu anajua hapa matatizo.
Yaani akikuona tu mtazamo wako wewe si muuni, yaani ukinyoa vile unaonekana ni muuni kabisa. Hata likitokea tatizo mtaani kule da, bwana tumeibua kikombe hapa. Kuna mtu kapewa vinywele vyake kama mchicha wa Kichina amesimama.
We,
Nenda.
Umesikia hiyo?
kama kicha kichina kikombe kipotea tu kama unanyoa staili ya namna hiyo una matatizo.
Wanaanza kukuwazia wewe.
Wanakufikiria huyu jamaa leo hivi atakuwa ndo yule yule.
Muonekano wako ndio unapelekea watu kuona wewe una tabia za namna fulani. Sasa unapokuwa umeingiza na swala la nywele, mfano ndio hiyo mitindo. Kama mimi mfano, labda ninyoe vipi, navaa vipi, na wakati mwingine kama alivyosema bwana kwamba ina depend na kazi unayofanya. Pengine ni mwanamuziki, pengine designer wako wa nywele kushauri nyoa hivi kulingana na kitu fulani ambacho unakwenda kufanya. Unajua sisi wengi tunafanya vitu bila kuelewa. Lakini mara nyingi wasanii hasa wakubwa wale wa nje wanafanya kitu kulingana na kile ambacho kiko mbele.
Labda nikuulize, kwani we zamani we anafanya kazi gani?
Umeona? Mimi namuendesha mkurugenzi wa kampuni ya Jackies.
Eh?
Mimi namuendesha mkurugenzi.
Oh, sasa ulipoingia nikasema ni msikari kwa vile ambayo unanyoa.
Dereva by profession.
Umeona sasa? Sio wewe tu, watu wengi mimi najua mimi ni askari. Lakini
Wanajua msikari.
Sasa kwa nini umenyoa kama polisi?
sio askari. Sikunyoa kama polisi, ila mazingira yangu mimi nikiwa toka siku za nyuma kabla sijajitegemea mpaka nijitegemea mpaka nakuwa mtu mzima, ni namna gani niwepo. Unajua ukiwa kijana, kijana yote ambaye anajitambua lazima awe mtanashati, lazima awe msafi.
Lazima kuwe mchana shati.
Lazima uwe msafi. Sasa mimi automatically ukinikuta sehemu yoyote vile, huwezi kunikuta labda nina minywele mingi au makucha nini na vitu namna hiyo. Lakini nywele au mitindo ya nywele inapelekea kujulikana tabia ya mtu kulingana na mazingira aliyokuwepo.
Kwa mfano mimi kama mimi, kwa kweli tangu nimezaliwa katika yani familia yetu,
Mnywaji kidogo.
sikuwahi kunyoa kiduku tangu nasoma. Kwanza mimi kama mimi hapa, kulingana na dini yangu, hainiruhusu kabisa mwanamke unywele wake kuonekana. Napenda stara.
Kwa maana sasa ukisuka mtindo ya elfu ya hela mingi si kama kuvaa sokisi ya laki na kiatu cha shilingi 1000.
Ngoja nikwambie kitu Masai.
Wanaficha ndani na unatoa hela.
Ngoja nikwambie Masai. Mimi yani kwa makuzi niliyokuwa mimi hapa, kwa kweli kusuka wagamini, kunyoa, shungi, vitambaa, ndivyo ndivyozaliwa. Kwa hiyo nafuatana vile vile watoto wetu tunawaharibu maadili.
Naona gharama hapo hapo na
Hivi mimi kama mimi hapa, mtoto wangu siwezi kabisa kumruhusu, kwa sababu maadili niliyolelewa mimi leo na kesho nitamlea mwanangu,
Hapa kilaini.
Labda kwa mfano umekutana na msichana amesuka yebo yebo.
sintakubali.
yebu.
Wewe unamchukuliaje?
Okay, mara nyingi nilishakumbana na wengi, unakuta mtu kasuka labda yebo yebo hapa huku kanyoa, afu kasuka huku rasta hapa katikati kanyoa.
Achana na hao ambao wamenyoa, kasuka tu yebo yebo zake kichwa kizima.
Kusuka tu kama yeye.
Yaani kwa mimi kwa kweli kuna yule ambaye anasuka vizuri anapendeza, Napenda kumsifia umependeza. Lakini kwa yule aliyenyoa afu akasuka kihuni, namuita, namweka chini mdogo wangu, nampa ushauri.
Kuna ingine inaitwa bambucha. Bana masitaili anaitwa bambucha.
Yapo yapo tu yani bururu.
Oh, nyele inatifuka hivi kama kichaka ya miti. Lakini wenyewe wanaweka vile na kusema ni kueleza.
Na siku hizi kuna ile style Masai ushaiona ambayo yani hautakiwi kuchana zile nywele. Yani zinavurugwa vurugwa tu afu zinatupiwa rangi yani juu.
Kumbe watu kumbe hata kichaa naye anabuni staili nzuri mpaka watu wanapenda nao wanabuni.
Hatari.
Twende tutazame mtaani naye inakuwaje hii mitindo ya nywele inaelezea vipi watu.
Sasa
Yo.
Vipi hapa mwanangu?
Kwa
Nikigonga gonga mambo yangu hapa nini yanaweza kwa shazi nini?
mambo? Mambo gani?
Sitaka nigonge vyombo vyangu hapa mwanangu.
Oh, ile kufuruta furuta. We hapa tuiko hapa tazama hapa. Watu hapa ni sana napita pita. Msikali kikuja hapa nikamatwe na mimi makati mimi sifuruti hiyo.
Lakini si ndio maana nimekwambia wewe, eh? Wewe mwanangu, afu wewe ukiangalia wewe mazingira hayo unafahamu nini yani
Nasa kumbuka kitu. Mimi nachunga ng'ombe najua vitu mingi sana kusaidia wewe. Kaja bwana. Upepo naenda hivi.
huko eh?
Wasa kitu.
Unajua mimi
Bwana siku hizi huonekani kwenye mtaa.
ipo mitaani huko napiga nipe kiberiti.
Wewe wana huyu sijui atakuwa ni msikali.
Kiberiti. Eh?
Wana nywele yake.
Wazee vipi?
Safi.
Karibuni sana wateja wangu. Mko vizuri?
We mteja ni huyu sio mimi.
Kuna mishkaki, kuna samaki, kuna chipsi kuku, kuna mbuzi, mishkaki ya mbuzi, yote pale ipo. Supu ya kuku, supu ya samaki.
Kwa maana we ni nani hapo?
Mimi hapa ndo mhudumu mkubwa.
Mood.
Wewe kwa nini ukusema? Kwa nini usemi kama wewe nani?
Sasa basi takuita basi, takuita.
Na mimi niko nachofikiria, kwa nini anyoe vile? Eh?
Nikatisha nywele vile akajua musikali, kumbe sio musikali.
Kwa nini anyoe lakini yeye kwa nini afikirie kunyoa tu hivi hivi na niona mimi live bila changa?
Ene we ngoja. Juzi nasikia unifuruta alafu ukatoa shati eti joto ene kukamata, unaweka kwenye ukuta hivi unaona msumari unaama. Kumbe ni inzi. Unaona sasa? Watu wanaharibu starehe yao wakijua ni msikali.
wanajua askari, kumbe na wewe sio mskari bwana.
Kumbe ni hudumia. Kumbe sio msikali, msikali.
Unanipa tabu sana kukurekebisha askari.
Sukari nani security.
Haya.
Basi hiyo Kiswahili siwezi. Unanisaidiaga hata ukiona pahala ambayo mimi nimekwama. Twende sasa tuulize hiyo. Kwa wale ambao wanakuwa wanatengeneza hiyo mitindo ya nywele. Wewe unasikili kama watu wakiwasikilia wenyewe ni wauni. Wanasikia tu mzuri tu.
Kwa mtazamo wake yeye anavyojisikia katika roho yake, kwa sababu jinsi kila mtu anavyojiweka. Kwa mfano kama mimi hapa, mimi kweli sijawahi kunyoa kiduku hata siku moja. Mimi kwanza naangalia na fashion ya kichwa changu jinsi kilivyo,
Ndio.
unaona eh? Nikawa nikinyoa mfano mnyoa huu
Mnyo huu utanoga.
Najua mimi unanikumbusa kitu, ninagombana sana na kinyozi wakati nilikuwa mdogo.
naona eh?
Nipewa hela ninyoe, sasa nataka ninyoe funky. Kumbe nywele yangu ni ndogo. Alafu kichwa yenyewe ilikuwa kama kawaida hapa inafichwa na nywele. Ina kisogo mpaka nikitundikwa kwenye dirisha ya nondo nakaa masaa matatu sianguki inashika. Sasa nikakauliza kinyozi, hapa nitawekaje hiyo funky? Na mimi nataka ile nisa chagua kwenye ukuta inachorwa pale.
Umeona staili nzuri na wewe unataka.
Kilio ilikuwa kwamba nalilia fashion isipite.
Labda Masai, mimi niulize tu kitu. Inawezekana mtu akaweza akakosa kazi ama akakosa madili.
Hiyo naweza nikasema haiwezekaniki. Kwa sababu gani?
Haiwezekaniki kupata kazi ama kukosa kazi kutokana na staili ya nywele.
Kupata haiwezekaniki kukosa kazi kutokana na nini?
Na staili ya nywele.
Na staili ya nywele. Kwa sababu gani? Unaweza ukafika ofisini, huyo mwajiri wako mwenyewe alivyo amenyoa kiduku.
Hiyo tutupe kwa mheshimiwa. Kwa mfano wewe mheshimiwa, wewe unasema unaendesha, unamuendesha
Hata kama
Mkurugenzi,
mkurugenzi. Wewe pale na rasta vipi? Ingekubali umesuka rasta yako unaikusanya kusanya alafu unaingia pale unataka ile kazi.
Sio rahisi.
Huwezi kupata.
Mama ulikuwa unataka kusemaje?
Nilikuwa nasema kuhusu usukaji wa nywele au mitindo ya nywele mingine. Kwa mfano kazi serikalini, labda umeenda labda unaenda kuripoti au unaenda tu ofisini umezinyoa hivi, sehemu zingine hasa wizara ya afya, sio kwingine.
ofisi ni sehemu ya heshima na ofisi ni ya kuheshimiwa. Unapokwenda umenyoa zile nywele, kulingana na huyu kaka pia naweza nikamsupport kitu kimoja, amesema mjamuelewa pointi moja. Inafuatana na yule muajiriwa ana muonekano gani?
Mwajiri.
Yule mwajiri ana muonekano gani? Unaweza kuwa kuna mwajiri kanyoa kiduku, anayekwenda kutafuta kazi naye kanyoa kiduku,
Sare sare maua.
Kanyoa kiduku.
wataendana wale wote ni wahuni. Turudi upande wa mama alivyodai kwamba wizara sijui za afya hizo, Huwezi kuingia vile.
Si lazima achague muuni mwenzake.
Ama huyu kaka anamuendesha mkurugenzi kiduku hicho hivi, kweli haiwezekani.
Mimi nikivaa
Ama rasta.
Ukapiga rasta.
kama hivi
Kwanza cha kwanza ni kufukuzwa kazi ama aende nyumbani akajirekebisha ili arudi.
hivi nilikuwa nikivaa leo hivi.
Mi maneno lisikili ni mapata ya shule tu.
Sasa leo nimegundua, na ndio maana Wamasai huwa hampati kazi zingine.
Kwa nini?
Hizi staili za nywele unafikiri nani atakualika kwenye ofisi yake?
Kwani wewe unasikili ni mchezo? Nywele kisa tenyengeswa hivi ujue hii tayari ni msikali.
Eh.
Na ndio mlinzi. Na sisi ndio tunalinda na silaha ya baridi.
Eh.
Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kufanya hiyo kazi. Nywele inaweza ikakulasa njaa. Kama kweli nywele inaweza ikakulasa njaa kwa mtindo wako ambao unaweka, andika tu hapo kwenye ukurasa wetu wa Facebook, mtindo ya nywele inafanyaje?